Okay.
Bishop amesema
Sasa nikule hii.
Karibu.
ati kuna hiyo mambo inanishinda. Ati kuna mtu, kuna mama anazunguka huku.
Kuna mama anasukuka huku.
Yeye ananizunguka.
Ni kweli.
Bishop wa nani?
Kuna bishop mwingine anakuwa bishop hawa huko town. Anasema kuna,
Oh, hata wewe unakuwa na bishop?
Niko na bishop. Na aliniambia na amenifunza kuweza kuchunguza sauti, maneno ya wahubiri, kujua sauti ya Mungu na sauti ya dunia.
Hiyo yake ni ya dunia.
Hapana.
Juu wacha nikwambie, nani anaweza kuingia kwa ile gate anza kuzunguka huku? Kweli mwenye anakuja kweli ni mchawi? Anazungukia wapi? Unajua kuzunguka kuna wengine. Wacha nikwambie kitu mzuri, enda ongea na huyo pastor yenu mzuri. Pengine isiwe ni mtu atakuwa anakuja usiku anazunguka. Wale wanaroganga wanakuja usiku anazunguka. Sina nilikwambia wewe unatakiwa maombi sana. Juu sasa nani anaweza kuingia asunguke huku?
unajua kuna wengine
Unajua hata mimi ni muombaji, unajua hivyo? Mimi ni muombaji ule mbaya, ule wa hali ya juu. Wacha nikwambie kitu moja. Juu sasa hiyo maneno wewe unaweza kuibeba aje? Ama kuku kuna either kuwe kuna mtu anaingia ama anataka baba yako. Kuna mtu anakujaga bila mimi kuingia kwa hii nyumba. Nani anatembeanga huku kweli? Ah, hiyo ni
hiyo ni maneno ngumu.
hapana, unajua hata sisemi ati kwa ubaya, mtu anaweza kuwa pengine anaomba ama anakuombea. Pengine hakukuwa ndani ya roho, alikuwa ndani ya mwili. Unajua ukiwa ndani ya mwili hata kuota unaotaka mavitu zingine ni kama ya wazimu. Unajua hivyo?
Yaani
Hata unaweza kuwa tu wa Mungu na unatawaliwa huko na masaitani.
natakiwa sasa hii mambo sasa ni kuomba.
Lakini mambo mingi ambayo bishop huwa oh,
Nilimwambia awe anaomba sana, lakini mimi namuombea yeye.
bishop wangu mambo mingi ambayo anasema ameona ama ameonyeshwa na Mungu huwa ni ukweli.
Tokea.
Huwa inatokea.
Inatokeanga. Kwa hivyo ni kitu itakuja. Kwa hivyo hiyo kitu unaona kuna mavitu ama maneno inaombewa ya kukuja unaifunga. Ile mzuri unaifungua inakuja.
Sasa ni
Sasa hii ya kusunguka tujue anakuja kusunguka akiroga ama atakuwa anasunguka.
akitaka nini?
Tabitha, kuwa na moyo wa kunisamehea. Nimekuahidi sitarudia kukufanyia mabaya tena. Hata watoto wangu sitawafanyia vitu baya tena.
Lucia, niko na uchungu sana kwa yale umenitendea, kwa sababu haukuwa na haki ya kunitenda hayo. Lakini juu nimeokoka na mimi ni dadako, nimekusamehe.
Asante.
Yes.
Lucia, sisi kama familia tumekusamehea, lakini pia lazima tutakuitishia msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na ninajua Mungu wa mbinguni atakusamehea, na ningeonelea ni vizuri ama ni bora zaidi uokoke, uweze kushika njia zake Mwenyezi Mungu,
Sawa sawa.
uache kutegemea mwanadamu, na kwa Mwenyezi Mungu kuna raha na kuna kila kitu ambao unataka. Naamini tukiomba Ufuate nyayo za Yesu Kristo na maisha yatabadilika.
Kuomba.
Ndio, tutaomba.
Hakuna haja ya tushinde tukiomba saa hii. Tutaomba masaa zingine.
Unataka msamaha? Kama unataka kusamehewa, lazima usamehewe na njia ya uombaji. Lazima tutaachilia maombi ili uweze kupata kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Sisi kama wanadamu tunaweza kusamehea, lakini Mungu kama hajakusamehea hakuna mahali unaenda. Simameni tuombe. Baba wetu wa mbinguni, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema.
Oh yes.
Wewe ni Mungu mtakatifu.
Yes, Lord.
Mungu mwenye rehema, Mungu ana uwezo, mfalme wa Nazareti.
Oh yes, Lord.
Ninakuita masaa haya nikiwa kwa hii kikao katika jina la Yesu Kristo, nikijua ya kwamba kama vile maandiko yatuelezea, panapo wawili upo na wao katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus.
Ni asanti kwa sababu wewe ni Mungu ambao umetupea nguvu na uwezo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Maandiko yako yasema ya kwamba tutakapoita utaitika, tutakapofunga utafunga, katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Nimechukua nguvu na mamlaka kupitia mafuta yako matakatifu, nimefuja fuja nia zote za muovu.
Oh yes.
I bind the power of enemy.
Shindwe. Shindwe in the name of Jesus.
I break every yoke of enemy in the name of Jesus.
Shindwe in the name of Jesus. In the name of Jesus.
I thank you, Jesus, because you are Redeemer.
Oh yes.
I take power.
Oh yes.
I speak the blood of Jesus.
Blood of Jesus.
I take authority.
Hey, blood of Jesus.
I bind the power of enemy in the name of Jesus.
Hey, in the name of Lord.
I rise against any power of Satan, any yoke of the devil, in the name of Jesus.
Shindwe Jesus. Shindwe. In the name of Jesus.
I speak the power of God.
Oh yes.
I speak the power of anointing in the name of Jesus.
Oh yes. In the name of Jesus.
I thank you, Jesus, because you are faithful.
Yes, Lord.
You have answered our prayer.
Oh yes.
In the name of the Lord we pray and trust.
Amen. Ay. Kwani Lucia ameenda wapi? Hai.
Kwani Lucia ameenda wapi?
Lucia. Hai. Anawezaje toka katikati ya maombi kwanza?
Kwani ni jini?
Usiseme hiyo mambo. Nilikwambia aje? Mimi nilikwambia Lucia si mzuri.
Hata kama ni hivyo,
Hai. Ama twende. Ndiye huyu. Ah, unaweza toka kweli katikati ya
Kwani ni nini?
Lucia,
maombi?
kwani unaweza toka tukiwa tunaomba?
Sasa mimi nimeona mumekaa sana nikaenda kujisaidia.
Like seriously? How?
Hakuna ubaya.
Anyway.
Tukaeni chini.
Akikuibia ama anataka nini?
Lakini kuna kitu moja yenye mimi najua kwa umakinifu kabisa. Neno la Mungu haliendi bure. Na binadamu hawezi akamficha Mungu chochote. Kwa hivyo anything yenye na happen bila sisi kuona, Mungu anajua.
Mungu anajua
Na kila kitu yenye inafanyika kwa giza tutakuja kujua.
Itakuja nini? Open.
Itakuja kuonekana. Sasa huyu mama naambiwa nazunguka na nizunguka, inaweza kuwa ni huyu. Ai, hapana, lakini waligia kweli hakuwa na ubaya, ananisaidia vile anasaidia. Huyu mama ni nani anazunguka? Ama ni yeye? Wacha tuombe.
Lakini mimi nikisimama kwa hii nyumba na maombi, hakuna kitu baya itafanyika. Acha nimwambie. Mimi najua hivyo.
Sasa
Wewe hata wewe unajua mimi ni mtu wa kuomba.
ni mawazo sasa, ni kufikiria, kuomba
Hakuna mambo ya kufikiria hapo sasa. Unaweza fikiria utoko na wazimu, omba. Hapa ni maombi, hakuna kitu kingine. Juu vile mnanijua, acha wacha hata saa hii kutoka wewe zamani, hata huyu mtoto azaliwe. Si mimi tulikuanga na nyinyi hapa.
na huko mtu wa kuzunguka.
Eh?
Na ndio nasema huko mtu wa kuzunguka.
Ama alikuwa anaonyesha wakati nilikuwa nauza manguo. Unajua mimi nilikuwa nasunguka sana wakati nilikuwa nauza manguo. Unajua hata wao bila kuomba mzuri anaweza letewa confuse.
Hivi. Inaingiana hivyo. Ama ni hii kuzunguka. Unajua hii kuzunguka yangu ndio mimi sijaelewa.
Kuna kuzunguka kiroho. Na pengine hiyo ndio Bishop anayamaanisha.
Sasa huyu pastor na yeye, huyu pastor wa Mark. Mimi naona atakuja kuharibu hii maneno. Huyu anaonekana akona kuona sana. Juu hii kuzunguka nani mwingine anaweza nimejaribu kuconfuse hawa watu. Lakini nitaendelea. Lakini sasa huyu pastor nitamfunga. Huyu nikufunga nitafunga. Hiyo ndoto zake mkuona nini na nini, hiyo nitaipigia makoti. Hii nyumba nitaacha kama nimeingia na miguu yote miwili. Hata waseme nini ama nini. Hapa mimi ndio itakuwa mama wa kusema. Na mimi ndio itakuwa mama wa huyu mtoto.